La habari leo likianzia kule Simiyu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametaka mamlaka ya mapato nchini TRA kuhakikisha inaendelea kukusanya mapato ya serikali ipasavyo ili kuyafikia malengo yaliyowekwa na serikali katika ukusanyaji wa mapato na kuwezesha kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia fedha za ndani. Taarifa na Anastasia Paul kutoka Simiyu hapa studio inawasilishwa naye Mwajab Shafi.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo hayo mkoani Simiyu baada ya kufanya uzinduzi wa jengo la ofisi za TRA mkoa wa Simiyu na kueleza kwamba ni muhimu mamlaka hiyo ikawekeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato ya kodi za serikali ili kuwezesha taifa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Toka nimeshika dhamana hii nilikuwa naangalia mwenendo wa makusanyo TRA. Kila mwaka mnapanda, mnapanda, mnapanda. Na asilimia tuko kwenye 98, 99, baadhi ya mikoa kidogo ndio wako 97. Lakini kuna mikoa iliyofanya zaidi, wamepita asilimia 100 na wakiwabeba wenzao. Kwa na hakika target tulioweka tunaweza kuifikia mwaka unaokuja wa fedha. Kwa hiyo tumefanya mengi kwa sababu tunakusanya ndani, ndiyo tunakopa, lakini kwa miradi mikubwa. Lireli lile hatutaweza kulijenga wenyewe. Lazima tuwabembeleze, tukopesheni tulijenge, alafu reli likizalisha tunarudisha pesa yao. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana TRA, jitahidini sana kukusanya mapato kwa njia rafiki. Lakini njia rafiki sio kubembelezana, anayekataa kulipa asilipe, hapana.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amewataka wafanyabiashara nchini kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi mbalimbali za serikali ili kuchangia mapato ya nchi.
Ndugu zangu wafanya biashara, lazima tulipe kodi. Hakuna nchi inayoendeshwa bila kodi, na kodi ndizo zinazoendesha nchi. Hawa wanaoendelea huko na wakatusaidia ni pesa za walipa kodi wao. Wamejenga, wamenini, zimebaki, tunaomba wanatusaidia. Lakini tutaomba mpaka lini? Hatuna haja ya kuomba. Wakati mwingine tunafanya kufuru, ndugu zangu. Tanzania hii Mungu katupa madini, katupa bahari, katupa maziwa, katupa ardhi nzuri, katupa kila kitu.
Kwa upande wake, kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda ameeleza mwenendo wa ukusanyaji wa kodi nchini kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Kwa muda wa miezi 11 kuanzia Julai mpaka mwezi wa 5, Mamlaka ya Mapato Tanzania bara na visiwani tulipaswa tukusanye trilioni 27 na milioni 841.
Shukran Mwajab Shafi kwa kuwasilisha taarifa Anastasia Paul kutoka Simiyu hii leo. Na sasa tuiangazie Kilimanjaro. Wakulima wa kata za Masama Magharibi na Masama Kati wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wamepata afueni baada ya kuanza kwa ujenzi wa kivuko kipya kilichopo Mto Kamwa kinachotarajiwa kuboresha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani. Dickson Busagaga ametembelea eneo hilo la mradi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hili ni eneo la Mto Kamwa linalotenganisha kata ya Masama Magharibi na Masama Kati. Kwa miaka mingi wananchi hapa wamekuwa wakipata tabu kuvusha mazao yao kwenda sokoni, hasa wakati wa mvua kubwa ambapo maji hufunika kabisa njia za kupita.
Mazao yetu kama yale pale ni shambani. Tulikuwa tunashindwa kutafuta gari la kutuchukulia mazao, inabidi utoe kibarua, watu wanakupandishia kwa bei ambayo kwa kweli haikidhi matatizo yetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutuondolea hii adha ambayo sasa hivi tutapitisha gari litatuchukulia mazao.
Mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe amesema barabara hii haikuwa imesajiliwa na TARURA, lakini kutokana na umuhimu wake kwa uchumi wa wakulima wa Masama, serikali iliona haja ya kuingilia kati.
Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo unapokea kwa haraka mahitaji yetu na unayajibu kwa haraka. Barabara hii ni muhimu sana, ni barabara inayounganisha Kata ya Masama Kati na Masama Magharibi. Wananchi wanapita kwenda kupata matibabu, wananchi wanapita kupeleka bidhaa, wananchi wanapita kwenda kujuliana hali, wananchi wanapata huduma za kidini. Kwa hiyo hii ni barabara muhimu sana.
Sana mbunge wetu jitihada ambazo ameonyesha kutusaidia katika hiki kivuko kujengwa. Kwa hiyo wananchi wana furaha kubwa sana na tunazidi kuombea serikali yetu Mama Samia.
Mbunge Mafue ametoa wito kwa TARURA kuhakikisha ujenzi unazingatia viwango vya kitaalamu, huku akisisitiza umuhimu wa vijana wa eneo hili kupewa fursa za ajira kupitia mradi huu.
Kuna haja, kuna mahitaji kwenye jamii yetu kurudisha sehemu ya kile ambacho Mungu amebariki kuja kusaidia maeneo yetu. Kwa hiyo nashukuru sana, na wito wangu kwa TARURA wilaya Hai ni kuendelea kusimamia vizuri ili viwango vinavyotakiwa kwenye madaraja haya.
Kivuko hiki cha Mto Kamwa kinatarajia kuwa mkombozi wa wakulima Masama na hatua nyingine ya serikali katika kuimarisha miundombinu ya vijijini. Dickson Busagaga, Clouds TV, Hai.
Naam, ni taarifa yake Dickson Busagaga kutoka Hai Kilimanjaro. Inatupa fursa ya kurejea hapa jijini Dar es Salaam. Kufuatia bajeti kuu iliyosomwa bungeni jijini Dodoma wiki iliyopita na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, wadau wa maendeleo nchini wamesema hotuba hiyo imeonyesha namna ambavyo serikali imejipanga na kuhakikisha uchumi unaendelea kuimarika. Huyu hapa ni Mwajab Shafi na taarifa zaidi.
Ikumbukwe kwamba bajeti ya serikali iliyosomwa bungeni hivi karibuni kwa makadirio ya matumizi ya serikali kwa mwaka 2025-2026 ni shilingi trilioni 56.49. Akiwasilisha bajeti hiyo bungeni, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alisema bajeti hiyo inajumuisha stahiki za watumishi na michango ya pensheni serikali kuu shilingi trilioni 9.17 na ununuzi wa bidhaa na huduma shilingi trilioni 5.58. Leo jijini Dar es Salaam, shirikisho la viwanda nchini Tanzania CTI kupitia kwa mwenyekiti wa shirikisho hilo Hussein Sufiani amesema kupitia hotuba hiyo serikali imelenga kuongeza uzalishaji wa ajira ikiwemo kuboresha maisha ya watu.
Hatua mbalimbali zilizochukuliwa ikiwemo kuendelea kuboresha mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuongeza mazingira na kuyafanya mazingira ya biashara yawe bora hapa nchini kwa maana ya blueprint kama mnavyofahamu, lakini pia kuwawezesha wazalishaji wa ndani bila kusahau kuvutia uwekezaji kutoka nje.
Hatutaki tupendelewe au tulelewe kama mayai, lakini pale ambapo lazima tuwe protected, ni vizuri serikali ichukue hatua kusudi sisi tuweze kuwekeza zaidi na tuone hapa ndipo mahali ambapo ni conducive.
Kwa upande wake, Akida Mnyenyelwa, mkurugenzi wa sera na ushawishi, amesema kupitia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2025-2026 maombi ambayo yalitolewa na wazalishaji wa viwanda vya ndani yamepokelewa na wanatarajia kulindwa.
Lengo likiwa pale pale kuhakikisha kwamba uzalishaji hapa nchini unaongezeka na hivyo viwanda vyetu vya ndani viweze kutoa mchango unaostahili kwenye uchumi.
Naam, ni Mwajab Shafi na taarifa hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mkoani Shinyanga, vijana wa mkoa huo kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji sambamba na kuondokana na dhana potofu ya kwamba kabla ya kuchangia damu utalazimika kupimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, jambo ambalo halina ukweli wowote. Salvatore Ntandu ametuandalia taarifa hiyo kutoka Shinyanga.
Mkoa wa Shinyanga unatarajia kukusanya damu salama chupa 4433 kupitia kampeni ya uchangiaji damu kwa hiari ambayo mpaka sasa chupa 869 zimekusanywa sawa na asilimia 78 ya lengo la ukusanyaji wa chupa 1121. Vijana mkoani hapa wanatajwa kuwa na mchango mkubwa katika zoezi hili. Je, mwitikio wao ukoje katika kampeni hii?
Damu haina mbadala. Haina mbadala. Mgonjwa anapohitaji huduma ya damu salama au anapopata upungufu mkubwa wa damu, anapohitajika kuongezewa damu, hakuna mbadala wa tiba ya damu isipokuwa damu ya kutoka kwa binadamu mwenzake.
Anita Abeli, Richard Michael na Beno Mosha ni baadhi ya vijana waliojitokeza kuchangia damu, na hapa wanataja faida ya zoezi hilo, huku mratibu wa damu salama mkoa wa Shinyanga akitoa tathmini ya zoezi hilo.
Nawahamasisha wanawake wote kuchangia damu ili kuokoa maisha.
Ya wahitaji wote.
Na washauri vijana wenzangu pia waje tuchangie damu. Ni zoezi ambalo ni rahisi na unafurahia tu. Mimi mwenyewe nina furaha kubwa sana nimeweza kuchangia damu, watu wengine waweze kupona.
Tunatoa damu kwa ajili ya watu wote, hatuwezi jua nani atakayehitaji damu kwa wakati huu.
Kwa kila kota kwa mkoa wetu wa Shinyanga tuna uhitaji wa uniti 860, na kwa maadhimisho haya kama mkoa, kama manispaa ya Shinyanga tuna uniti 315.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Naam, Salvatore Ntandu kutoka Shinyanga akitueleza umuhimu wa kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya wenzetu. Tuelekee sasa mkoani Arusha. Kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania, jopo la wataalam kutoka kampuni ya simu za mkononi Tanzania kwa kushirikiana na wataalam kutoka jukwaa la jumuiya ya wataalam wa mifumo imesisitiza kulinda taarifa za wananchi na wateja wao dhidi ya udukuzi wa teknolojia kwa maendeleo ya taifa. Huyu hapa ni Hababi Muhammad kutoka Arusha na simulizi zaidi ya taarifa hiyo.
Ni katika jukwaa maalum linalokutanisha wataalamu wa ndani wa mifumo ya teknolojia inayoambatana na mkutano mkuu wa jumuiya hiyo. Shabaha kuu ikiwa ni kubadilishana uzoefu na kufanyia kazi baadhi ya changamoto zinazojitokeza kutokana na ulinzi wa taarifa ikichagizwa na mabadiliko ya teknolojia. Athmani Mlinga ni mkurugenzi wa TEHAMA kutoka kampuni ya simu ya Vodacom, amesema ajenda ya kulinda taarifa ni ajenda endelevu kwa maendeleo ya nchi na watu wake.
Vodacom inaupa uzito ulinzi wa taarifa binafsi. Mifumo yetu kila wakati tunahakikisha kwamba inaendelea kujengwa katika mazingira ambayo yanajali na kuthamini ulinzi wa taarifa binafsi, kuweka ulinzi ambao unawezesha kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia aina yoyote ya udukuzi.
Peter Baziwe ni rais wa jumuiya ya wataalamu wa mifumo Isaka Chapter ya Tanzania, anakiri kuwepo kwa baadhi ya changamoto kupitia kukua kwa TEHAMA katika mifumo hiyo.
Yaani katika maeneo ya mtandao kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto ya vihatarishi vya mtandao, sio mtandao tu, mifumo, tuseme mifumo. Kuna ulinzi, ulinzi na usalama wa mifumo, kitu ambacho ni kikubwa.
Kando na shughuli hiyo, huenda ukawa unajiuliza nini sukari yake na solution. Mtopezi Baziwe anaeleza mkakati wa jukwaa hilo kwa kushirikiana na wadau ili kuifanya Tanzania kuendelea kuwa salama katika ulinzi wa taarifa.
Kwa hiyo taarifa zimekuwa kitu kikubwa sana na muhimu sana katika maisha yetu. Ya? Kwa hiyo Isaka sisi kazi yetu ni moja, ni kutoa wataalamu kama factory.
Wakati hayo yakiendelea, kundi la vijana nchini Tanzania limetahadharishwa juu ya matumizi salama ya TEHAMA hususan katika mitandao ya kijamii kwa maslahi mapana ya taifa. Kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Clouds